Kishai TV mmerudi wa kishindo. Safi.
Kuja kwa kishindo.
Kishai TV.
Wapenda.
Ah, safi. Uko vizuri Jeni Kishai. Ulipotea watu walikumisi ujue. Sasa hivi umerudi watu wana enjoy kukuona. Unafanya kazi nzuri sana Jeni Kishai.
Asante sana. Huo ujumbe mzuri.
Ngapi sasa hivi?
Sasa hivi kwa kufikiria bado sijajua vizuri.
Maana mwanzo ulikuwa unatusingizia tumbo la nyuma sana, tumbo la nyuma sana, kumbe ilikuwa mimba.
Jamani.
Umezaa ukajifanya kama eti nimekula break, kumbe unanyonyesha.
Jamani.
Unafanya una siri hii. Mimi usinipe siri yako, nitaitoa tu.
Kwamba friji lako aligandishi.
Muone mjomba wako kawa na miaka mingapi sasa hivi au bado miezi?
Miaka tayari.
Mimi tayari ushamwachisha kunyonya.
Tayari. Nataka mnipe hela ya matumizi mtoto zawadi.
Hamna shida. Wewe andaa uzinduzi wa Kishai TV, uunganishe na maulidi ya mtoto hapo hapo.
Zawadi. Moja kwa moja.
Tunakuja kutoa sisi maanko zawadi. Safi kabisa.
Mpaka sasa hivi umefikiria labda pengine zawadi gani itamfaa?
Mtoto wako ngoja niendelee kufikiria. Nitamletea zawadi kubwa kabisa.
Na kibunda kisikosekane lakini.
Au ule mpira wa tarehe 16 kwa sababu tutaondoka nao.
Tarehe 16 mnaondoka na mpira?
Ondoka na mpira.
Kwamba kuna mchezaji atafunga hat-trick.
Wewe una akili wewe? Una akili sana Jeni Kishai.
Asante.
Wewe ni mwandishi pia wa mwaka wa mbele, yani unaona kesho. Mpira wa tarehe 16 tutamletea zawadi mtoto wako pale. Ambao umesainiwa.
Nani atafunga hat-trick kwa kuangalia tu?
Shida yako ndio hiyo, unawahi sana kesho. Je, nimekwambia zawadi atakuletea mpira tarehe 16.
Sasa ndio mwenyekiti umeniambia tarehe 16 kwamba ili uondoke na mpira maana yake atokee mchezaji pale afunge goli 3 au na kuendelea huko.
Subra, tarehe 16 inakuja, tutakuletea mpira.